Naam, mtazamaji wa Star Origin, nikukaribishe tena wakati huu, wakati ambao ni tutazungumza na wanachama kutoka chuo mbalimbali ambao wapo kunako retreat ya 2021 hapa Tabora kuweza kutizama ni kinamna gani wameweza kujifunza mengi na kuyafanyia kazi mafundisho ambayo wameweza kupewa. Langu jina ni Amos Donald, nikukaribisha wakati huu tuweze kuzungumza. Kitu gani umekiona na umekitizama kutokana na mkutano huu ambao umefanyika hapa Tabora?
Kwa majina naitwa Nsia Nyeimaga, ni mwanachama mwanaTUCASA kutoka conference ya NETC. Na labda niseme kwamba mkutano huu umekuwa ni mkutano wa pekee sana kwa wanaTUCASA kwa sababu ni mkutano ambao kwanza ulipangwa vizuri na kwa kweli umefanyika vizuri. Na tumepata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo huenda tungekuwa kule tulipokuwa tusingeweza kujifunza. Tumejifunza masomo ya ujasiriamali, namna ya kuweka mipango, namna ya kufanya biashara zako zikaenda vizuri. Lakini pia tumejifunza mambo kuhusu mahusiano, kwamba utazingatia nini kabla ya kufikiria au kuwaza swala la kuingia katika unyumba na ndoa. Lakini cha muhimu sana na cha pekee sana ni kwamba kuna jambo ambalo limekuwa likileta mkanganyiko kwa wanaTUCASA wengi juu ya swala zima la transition, kwamba imekuwaje sana ni kwamba TUCASA, PCM havipo. Lakini ninashukuru kwamba katika mkutano huu tumewekwa wazi na tumeelezewa vizuri sana juu ya namna ambavyo sisi kama wanaTUCASA ambao ni vijana tunarejea katika idara ya vijana. Kwa hivyo nipende tu kuwahamasisha vijana wenzangu ambao ni wanafunzi katika vyuo vikuu na vya kati ya kwamba sisi ni vijana na tunapaswa kufanya sehemu yetu halisi katika idara ya vijana katika makanisa mahalia.
Tujikite hasa kwenye elimu ya ujasiriamali. Ni moja ya kitu gani ambacho ulikiona kwamba hiki kama kijana utakapokitumia kitakuletea tija mara utakapokuwa haupo tena chuoni, umehitimu masomo yako?
Kuna mambo fulani ambayo tumefundishwa. Unajua mara nyingi tunafanya biashara, lakini changamoto zinapoibuka ni rahisi sana kuahirisha kuendelea kufanya hizo biashara. Lakini tumefundishwa namna ya kukabili changamoto.
Okay.
Changamoto za wakati ambapo biashara yako inakuwa haiendi vizuri, mzunguko wa pesa unakuwa ni hafifu, unapaswa kufanya nini? Tumejifunza juu ya swala zima la kubudget. Nyakati kama hizo unapaswa kujifunza kubudget, kutokuwa na matumizi yasiyo ya lazima. Lakini pia tumejifunza namna ambavyo tunaweza tukaepuka madeni, yani kudaiwa na kudai.
Hivi kweli na wanachuo wana madeni pia eti madam?
Naitwa Penina Clement Sikira, mimi natokea conference ya NETC. Wanafunzi wanapata madeni pia.
Kwa hiyo huko wanakopakopa, boom si linatosha, boom 520,000.
Haiwezi kutosha, huwezi amini.
Kwani huko nyinyi mna vitu gani vya kugharamia mpaka si ni kuingia darasani tu unasoma nini kila kitu kinaenda hivyo?
Unaweza usielewe, lakini maisha ya chuo kuna namna yapo, unashangaa tu lile bumu limeisha.
Mnapenda sana nyie vitu vya gharama gharama.
Kuna watu wanasema boom ni kama sumu hivi yani. Huwezi ukaelezea, inakukula mdogo mdogo tu na inaisha.
Ni kitu gani ambacho ulipoingia chuoni ulitamani kukifanya kama sehemu ya chanzo chako cha kipato ama chanzo mbadala cha kujipatia fedha?
Asante. Mimi naitwa Geoffrey Mkufu. Nilipoingia chuo kwa mara ya kwanza, kwanza nilijua ni hela kubwa sana ile napata.
Ile 520,000, 500, 720,000, 520,000.
Ya, kwa mfano kama pale mimi nilipata 490,000 kwa mara ya kwanza. Sasa nikasema hii naweza nikatumia 200,000 au 1.5.
Mambo yakaanza kubadilika.
Mambo yakaanza kubadilika.
Smartphone kwanza
Smartphone yenyewe nilikuwa nayo lakini haikuwa nzuri. Sasa nikataka ile ambayo inaendana na viwango vya chuo kikuu.
kali. Haya ndo mambo ambayo Pastor kayazungumza hapo. Kwa hiyo akasema kwamba hii 420,000, 490,000
Sasa na kuanza sikukaa hosteli. Kwa hivyo nikakaa nje ya chuo kukodi nyumba, kununua magodoro, vyombo na nini. Nikaona inaisha. Kwanza kabla halijaja boom la pili la first year, nikaingia kwenye madeni kwanza.
umeshaishiwa kila kitu.
Nimeshaishiwa kila kitu. Kwa hiyo linakuja lile boom, unakata madeni, unaendelea tena na budget nyingine.
Yanakuja tena madeni.
Yanakuja tena madeni. Kwa hivyo nikaja kuwa stable semester ya pili mwaka wa pili. Yaani ile naingia mwaka wa tatu sasa ndio nikashtuka nikasema hapa nitamaliza nina madeni. Kwa hivyo lazima niangalie wapi ninakosea ili nirekebishe.
Mtazamo wako hasa kutokana na retreat hii kwenye masuala ya financial, umejifunza kitu gani na ujasiriamali na mpango wako ni upi mara baada ya kutoka hapa?
Kwa majina naitwa Dorca Peter, natokea conference ya Kanda ya Ziwa, SNC I mean. Nimejifunza vitu vingi kuhusu ujasiriamali. Cha kwanza Ni kuwa na malengo. Lengo la kwanza, unatakiwa unavyopanga malengo yako, ya kwanza kukua kiroho. Kiroho inatakiwa upange mambo yako ili yawe ya juu sana. Cha pili ni elimu. Cha tatu capital. Kwa hiyo sisi kama vijana tunashauriwa kupanga malengo yetu kabla, kwa mfano hiyo boom kabla haijatoka, kama unayo, inatakiwa uwe umepanga malengo yako vizuri.
Umeshawahi kujuta, yani fedha imeingia alafu ukajutia ukaitumia ovyo ovyo, yani matumizi ambayo hukuyapangilia, mara baada ya kuona kwamba zinaelekea mwishoni ndo nashtuka, da, hivi hii hela imeishaje? Umewahi kujutia hicho kitu?
Nishawahi kujutia mara nyingi.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho ulikifanya mpaka kikakupelekea ukafanya vitu ambavyo havieleweki?
Cha kwanza kabisa nilikuwa na simu ya Samsung. Kasema sasa hii kampuni nimeichoka, hem nibadilishe kwanza iPhone.
Tunapoelekea ukingoni kabisa mwa mkutano huu wa TUCASA 2021, wito kwa wanafunzi wenzako pia ambao wanakutizama wakati huu, ungependa kuambia kitu gani?
Cha kwanza tumtangulize Mungu. Cha pili tuwe na malengo mazuri na mipango mizuri. Ukishamtanguliza Mungu, ukamwambia Mungu, mimi hii nataka kufanyia hiki, naomba unisaidie, unisimamie kwa kila kitu ninachokifanya.
Mtazamaji wa Star Region, hapa tunazungumza na wanachama kutoka kunako matawi mbalimbali ama vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na moja ya kitu kikubwa sana ambacho tunakifanya ni kuweza kutizama kinamna gani mafundisho ambayo yamekuwa yakitolewa kunako mkutano huu ama retreat hii ambayo imefanyika hapa Tabora yanaleta tija, nao pia wanayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Tuhamie kwako Madam TIA, ni wewe ndio mtu mmojawapo ambaye umeweza kuwawakilisha na kuwepo hapa Tabora. Umejifunza kitu gani na unatuahidi kitu gani kukipeleka kule chuoni kwako ambako wewe ndio umetoka pekee?
Kwa majina naitwa Eduction Francis, nimetokea chuo cha TAA SNC. Kwamba tuna machaguo ambayo tunaweza tukayafanya, na machaguo hayo yanaweza yakatupelekea kuanguka ama kuinuka. Kwa kama mikutano hii imeweza kutusaidia, kwanza mikutano hii inaweza kutusaidia tunakuwa kiroho. Kitu cha kwanza inatuimarisha sisi kama sisi vijana. Pia tumeweza kujifunza masomo ambayo yameletwa na Pastor Mrozi, masomo ya kuhusu uchumba. Tumeweza kujifunza ni namna gani kijana anatakiwa awe na malengo ya juu zaidi kiroho, kielimu.
Umeweza kueleza vizuri kule ambako kote tumeweza kupitishwa na pasta. Sasa utayari wako uko wapi kuhakikisha kwamba kile ambacho leo umefundishwa hapa unaenda kukifanyia kazi kule ambako unaenda baadaye?
Utayari wangu kwa kweli niko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Kuna kitu kimoja ambacho vijana wengi imekuwa ni changamoto. Of course sasa hivi ni changamoto kubwa sana kupata mchumba aliye sahihi, si ndivyo? Kupata mke aliye sahihi, kupata mume aliye sahihi. Kutokana na semina hii, what's your plan?
Okay, sawa. Kutokana na semina hii kwanza kabisa, ni kweli tunatambua kwamba ni changamoto sana when it comes to swala la mahusiano, lakini kama kuna kitu ambacho Pastor Mlozi alitufundisha ni kwamba uamuzi wa kuingia katika uchumba na kutengeneza ndoa ni uamuzi ambao unapaswa, yani ni kati ya maamuzi serious ambayo unapaswa kuyafanya katika maisha yako. Na unapofika katika hatua ya kufikiria kwamba ninapaswa kufanya uamuzi, inabidi kweli wewe umedhamiria kwanza kabisa kwamba unataka kweli kufanya hicho kitu na kumtanguliza Mungu. Unapaswa kumuuliza Mungu kuhusu jambo ambalo unataka kwenda kulifanya.
Hivi kweli hapo hapo, hivi kweli unaweza hapa tu discuss, unaweza ukapata mchumba ukakaa naye kwa muda mrefu na akawa mchumba sahihi?
Ndiyo, inawezekana, lakini kwa wachache.
Wachache. Vijana wengi wakiwa chuo, to be honest, let us talk her, tuongee hapa, tuwe real, tu real. Wanakuwa kwenye mahusiano. Uongo ukweli?
Ni ukweli.
Na wanapeana promises za ukweli, wewe ni mchumba wangu, si ndio? Je, kwako wewe, kusema kweli, binafsi nataka niulize kitu kimoja. Muda mfupi wa kuwa katika kutafuta mchumba, si ndio? Inaweza ikawa kigezo cha kupata mchumba ambaye sio sahihi.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza unakuwa pale haujamsoma tabia. Tabia yake unakuwa bado hujaita. Asilimia kubwa tunaingia katika mahusiano ambayo sio sahihi kwa sababu tunaingia kwa mahusiano yetu hatumtangulizi Mungu.
Mtazamaji, tunazungumza na wanachama kutoka vyuo mbalimbali na hapa tuko Tabora moja kwa moja kabisa, ambapo mkutano wa TUCASA 2021 Ulikuwa unafanyika na tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa mkutano huu, na haya ambayo tunayazungumza mtazamaji ni mada ambazo zimefundishwa na vijana wameweza kupata elimu ya kutosha, ambapo sasa hivi hapa tunajaribu kutafakari, je, kila ambacho kinafundishwa katika maisha yetu sisi tunakiapply kipo au tunafundishwa tu tukiondoka kule tunaendelea na principles zetu? Umeshawahi kujutia kutaka kuingia katika mahusiano angari bado hujajua plan zako?
Ndiyo, nimeshawahi kujutia.
Ulijifunza nini na kutokana na mafundisho ya Pastor Mlozi umejiwekea principle gani?
Nimejiwekea principle kwamba yani mpaka nimeingia kwenye mahusiano inabidi niwe nimejipanga kisaikolojia vizuri na kwamba sasa niko serious.
Yeah. Umejipanga.
Isiwe tena zile hisia ambazo huenda mwanzoni zilinipelekea kuingia kwenye hayo mahusiano.
Okay. Bro. Dada zetu wakati mwingine as a most they need expensive product. Wanahitaji vitu ambavyo ni vya gharama sana. Of course hii inaweza ikawa ni moja ya challenge ambayo watu wengi wanafanya maamuzi pasipo kumshirikisha Mungu. We agree on that. Na moja ya changamoto kubwa imekuwa ni kaka. Pia wakaka nao wamekuwa wakiwaza kwamba I don't need to be in relationship kwa sababu that is most they need expensive thing. Umeelewa? Plan yako kutokana na mafundisho ya Pastor Mlozi ambayo ametufundisha hasa kwenye kutafakari kupata mchumba ama kupata rafiki. Je, umejipangaje? Unarudi chuoni na unaporudi chuoni watu wanakuja first year sijui nini nini, umejipangaje huko?
Kwanza nimejipanga vizuri.
Ndio.
Nimejipanga kulingana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza nilichogundua ni kwamba muda ndio utakao tofautisha kati ya upendo na hisia. Maana kadri muda unavyozidi kwenda hisia zinapungua. Na unagundua huyu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano hukumpenda. Sasa muda mrefu wa mahusiano unasaidia sana kugundua upendo wa kweli na ule wa mihemko.
Tumalizie wito kwa vijana, ungependa kuambia nini kuhusiana na mkutano huu ambao umefanyika hapa Tabora kwa ufupi sana?
Ya vijana, tunaposikia mikutano kama hii tusiwe reluctant kwenda kuattend, kwa sababu ni mkutano ambao inaandaliwa kwa ajili yetu. Na ni kuhakikishia tu kijana mwenzangu ya kwamba hutojuta kuja kwenye mkutano kama hii. Utatoa kiingilio chako ni kweli, utatumia muda wako ni kweli, ambao labda huo muda ungeenda kufanya mambo mengine ambayo huenda hata sio, yani sio mambo ambayo yanampendeza Mungu na wala sio mambo ya kujenga. Lakini unapochagua kuja kwenye mikutano kama hii, kwa kweli hutatoka kama ulivyo. Na sisi tulioko hapa ninaamini kwamba tunarudi kwenda kufanya tofauti katika vyuo vyetu na katika jamii zetu tunapokwenda, kwa sababu ya yale ambayo tumejifunza hapa.
Asante mtazamaji wa Star Origin, ni tunachambua kidogo, tunazungumza kidogo kujua kila ambacho kimefundishwa hapa, tunakitumia, tunakiapply. I say, kwenye somo la mahusiano ambalo lilifundishwa na Pastor Mlozi kuna hiki kitu ambacho alikizungumza na sisi kwa pamoja tuna nukuu alisema nini? Ewe kijana, kabla hujaingia kwenye ndoa, tuseme kwenye ndoa, kuna kitu hiki unatakiwa ukifanye. Usifanyaje?
Usiguse wala kuguswa.
Usiguse wala kuguswa.
Wala kuguswa.
Usiguse wala kuguswa. Langu jina ni Amos Donald. Nimetoka kuzungumza na vijana hawa, lakini tutazungumza na vijana wengine tena kuona mtizamo wao ukoje. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.